Ametoka kwa baiskeli akateseka kwa muda, lakini Mungu akamvukisha. Nataka nikwambie, yale mateso uliyo nayo ni ya muda, Mungu anakuvukisha. Ile shida uliyo nayo ni ya muda, Mungu anakuvukisha. Yale matatizo uliyo nayo ni ya muda, Mungu anakuvukisha. Yale magonjwa yanayokutesa ni muda, Mungu anakuvukisha. Yale mateso ambayo unapitia pale nyumbani ni muda, lakini Mungu anakuvukisha. Wale watu wanakusimamia wako kwa muda, lakini Mungu anakuvukisha. Wale ambao wanasimama hata pale kazini kukuangusha ni muda, lakini Mungu anakuvukisha. Hata yale mateso ya magonjwa uliyo nayo ni muda, lakini Mungu anakuvukisha. Hata kile ambacho umekitamani umekikosa tu kwa muda, lakini unaenda kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa muda tu, usivunjike moyo, maisha yanaenda kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaenda kubadilika. Hapa watu si kitambo, si kitambo utaona wamama wanavaa hizo. Bwana wamevukishwa. Sipige Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee natia makoti, natia tai, wanakaa vizuri, wanasimamisha prado zao hapo nje. Wale washirika wanaokaa mbali, wale wanaotoka safari wanangoja gari ya kanisa hapo safari. Wale wanakaa Kashani wanaingoja hapo Kilimani. Na wengine wa mbali ni wapi? Ni safari Juda, Kashani na wapi? Kajiweni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakaa Kiembeni ya juu, Kiembeni ya Bamburi. Kuna watu wanakaa Green Estate. Siko Kiembeni, Green Estate. Green Estate ukitoka Bamburi unaenda Utange, pana kona, unakuja kidogo, hapo ndio kwenye Green Estate. Pana watu wanakaa hapo Green Estate. Gari itawangoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakaa Green Estate leo hawako attend.